Kumbuka, historia ya maisha yako kubadilika inahitaji hatua yako ya sasa hivi. Leo nataka nikuulize, umefanya kitu gani kwa siku ya leo cha kukusaidia uzidi kupiga hatua kwenye maisha? Ni kweli una ndoto nyingi, una maono mengi, una fikra nyingi juu ya mabadiliko chanya kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie, usipoweza kuchukua hatua kubadili hata kitu kidogo leo, ina maana hautoweza kufika popote. Nataka nikwambie kwamba watu waliofanikiwa, watu waliofika mbali, watu ambao leo ni watu ambao wametengeneza historia ya kudumu, ni watu ambao walianza na mwanzo mdogo sana, walianza na kile kidogo walichonacho, lakini hawakuona ajabu, hawakuona aibu. Waliweza kusimama na kile kile kidogo walichokuwa nacho kuzidi kukizalisha zaidi. Nataka nikuulize, wewe una nini mkononi mwako? Una kitu gani cha kuanza nacho? Inawezekana una ujuzi fulani, una kamtaji fulani, Inawezekana una kapasenti fulani kwenye maisha yako, lakini bado unaogopa kuanza. Nataka nikuulize hivi, utaanza lini? Utaanza lini kubadili maisha yako? Kadri unavyozidi kuchelewa, kujiuliza maswali, kusubiri muda mwafaka, muda sahihi, hivyo vitu ni vitu ambavyo vimetengeneza kuzidi kukuchelewesha. Lakini leo unavyoamua kuanza hata kidogo, pale pale ulipo na kile kidogo ulicho nacho, huo ndo mwanzo mkubwa ambao utakubadili na utabadili historia ya maisha yako. Lazima muda mwingine ifikia hatua uamini katika mwanzo mdogo. Watu waliofanikiwa wameanza na kitu kidogo, na watu ambao wamekuja kufeli kwenye maisha ni wale watu waliohitaji kuanza na vitu vikubwa. Ukianza na vitu vikubwa, ina maana hutopata uzoefu, hutosoma alama ya mchezo, na hutoweza kujua kitu fulani hichi ninachokifanya hivi kitaleta matokeo. Kwa hiyo unakuta umetumia mtaji mwingi kwa kutaka kuanza kitu kikubwa, lakini leo ukianza na kitu kidogo utapata mafundisho makubwa, utajifunza zaidi, utaimarika zaidi, na matokeo ya maisha yako yatakuwa mazuri na utafanikiwa kirahisi. Naitwa Kocha Johaness John. Nahitaji leo, ingia kazini, kafanye biashara, kaanzishe huduma fulani, kaanzishe chochote kile unachokihitaji kwenye maisha. Usisubiri kesho, usisubiri kesho kutwa, nenda kaanze. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utanishukuru. Asante sana. See you on the next lesson.